Ya Kwale ama eneo la Kombani kwamba kuna mpango wa kujenga chuo cha kiufundi katika eneo la Chtsakamatsa, lakini hivi sasa mbunge wa eneo bunge la Matuga Kassim Tandaza ameweza kuonelea kwamba itakuwa vyema tuondoe mradi ule Kombani upelekwe Kwale, na wakazi wa Kombani wanalia, wanasema maendeleo kila sehemu, maendeleo yasiyo ya sehemu moja. Nick Gitonga, tueleze wanasemaje.
Asante Rashid, na kama tu unavyoona ni hilo ndo shamba ambalo ni la Chtsakamatsa, eneo hili la Kombani, ambapo kulitarajiwa kujengwa kwa chuo cha kiufundi katika eneo hili kutokana na ile ahadi ambayo iliweza kutolewa na naibu wa rais wakati wa kampeni, ambapo chuo hiki kilitarajiwa kugharimu mlipa kodi zaidi ya shilingi milioni 90, lakini ujio wa mbunge wa sasa, wakazi wa eneo hili wanashangaa ni vipi sasa ujenzi wa chuo hiki kwa nini kimepelekwa katika mji wa Kwale, ambapo kulingana na wakazi wanasema kwamba ardhi hii yenye zaidi ya ekari 25, ambapo wenyeji waliweza kutenga ekari 15 kwa ujenzi wa kituo hicho ama kwa ujenzi wa chuo hicho ujenzi wa chuo hicho. Na sasa wenyeji wanashangaa kwa nini mbunge wao ameweza kupeleka chuo hicho katika eneo la Kwale. Na sasa nataka tu kujiunga na Mariam Bindo atueleze mbona dukuduku zao ni zipi kuhusiana na ujenzi wa chuo cha kiufundi cha Matuga. Bindo yuko wapi? Bindo, tueleze mbona mlalalama, pengine mbunge ana sababu zake kupeleka chuo hicho katika eneo la Matuga.
Wazo hili lilitoka kwa serikali kuu kupitia kwa TVET, taasisi ya vyuo vya kiufundi Kenya nzima, ambapo walipanga katika kila sub county kutajengwa chuo cha ufundi. Wenzetu wa hizo sub counties nyingine nne za Kwale, tatu za Kwale, Lungalunga, Kinango na Msambweni washajenga hizi. Lakini palitokuwa na utata kidogo wakati huo wa kisiasa, ukapelekea paka zile fedha zetu za Matuga zikawa zataka kuregeshwa kule. Tukakaa kama wananchi, tukatengeneza kamati kama wana Matuga, tukafuatilia zile pesa. Milioni 50 zikachukuliwa zikawekwa kwenye akaunti ya Mentor College ambayo ilikuwa ni Mombasa Polytechnic wakati ule. Tukaja kupitia kwa Wizara ya Ardhi ya Kwale County ambayo ndio custodian wa public land. Tukadiscuss, tukajadiliana, tukafanya mikutano wapi tutapata ardhi ya kujenga ile TTI. Tukaelewana, tukapata hii sehemu, wazee wetu wakapeana hekari 16 za kujengwa ile taasisi. Na ziko minutes ama kumbukumbu za mazungumzo yale. Hayakuwa mazungumzo tu ya kiolela ya mtu mmoja peke yake. Ni shughuli ama ni process ambayo ilichukua muda kuifuatilia mpaka kukubaliana kwamba ile TTI ijengwe hapa sehemu ya Chtsakamatsa. Na tukapata cha mshangao ni kwamba hivi majuzi baada ya kusikia pia kupata information kwamba mbali ya zile milioni 50 kuliongezwa milioni 40 na CDF ilikuwa inatakana iongeze milioni 10 ziwe milioni 100 za kujenga hii TTI.
Cha mshangao ni kipi kwa hivyo?
Tulisikia raha sisi kama watu wa Matuga, watu wa Waa, kwamba mradi wetu utaanzwa. Tulishangaa tuliposikia kuna ground breaking Kwale High, kando ya Kwale High on a 4 acre plot. Mradi mkubwa kama ule unaenda unalazimishwa kwenye sehemu ambayo tayari iko na taasisi za kutosha, KMTC, colleges zote ambazo zinakuja Kwale zote hujengwa pale Kwale kwa sababu ndio county headquarters. Sasa tukawa tunalalamika kwa nini mradi huu wa mamilioni mengi kama yale uende ulazimishwe katika sehemu ya eka 4 ili hali huko tushapeana ekari 16 za kujengwa mradi ule.
Kwa hivyo sasa mtachukua hatua gani? Tuendelee na mwingine.
Sisi tutachukua hatua ya kisheria. Mwanzo tushawasilisha malalamishi yetu kotini na wakili anaendelea, na tulikuwa tunataka tupate zile documentations husika kutoka kwa TVET kuhusiana na mikataba ile na maelewano ile, na tushapata mpaka hivi tunavyosema. Wakili anaendelea na tunatoa hii lalama letu, watu wote wajue, umma ujue kama sisi tumedhulumiwa. Taasisi yetu inachukuliwa kimabavu bila public participation, bila kushauriwa, bila kuhusishwa kivyovyote. Sasa sisi tutaenda kotini, tumeshtaki tayari na taratibu zinaendelea, na wazee pia nao wamesema hawataachia hapa, na wao wataandika memorandum yao iende kwa county commissioner.
Asante. Asante Mariam, wacha niongee na mzee Mshindo. Tueleze hofu yako ni gani kubwa iwapo sasa ujenzi wa kituo hichi ama chuo hiki hutajengwa. Je, shamba hili kutaendaje? Litaibwa ama itakuwaje?
Hofu yetu ni kwamba kama chuo hiki hakitojengwa, wasiwasi ni kwamba hii ardhi huenda ikachukuliwa na watu mabwenyenye, Na hiyo ndio wasiwasi wetu sisi kama watu wa Waa location. Kuna ugonjwa mwingine unaitwa kipindupindu, lakini hili sasa limeshinda kipindupindu. Tunaharisha kutokana na hii, kwa sababu lengo letu lilikuwa sisi tunajua wazi kwamba sisi tumefanikiwa, hasusa wakati Vice President aliposema kwamba itajengwa hapa, watu walikuwa wamefanya budget, wanajua hapa sisi ndio mahali pa kuvuna, lakini saa hii si tumeumia. Kwa hivyo uamuzi wetu ni kwamba lazima tu fight na tutafight kama alivyozungumza huyu mama, si tutaungana naye pamoja, na sisi watu wa Waa location tumeamua kufanya maandamano kwa hii kitu, sote wakubwa kwa wadogo.
Asante. Acha niongee na mama mwana City. Vijana sasa huku naona wataenda shule sasa, kama chuo cha ufundi hakitakuwa kutakuwaje sasa?
Nakwambia hata hasa mimi mama naumia sana, manake naumia watoto wetu wanasoma, lakini hakuna vituo vya ufundi vya kutosha huku kwetu. Kwa hivyo tulikuwa tumefurahi sana kwa vile twaletewa hapa kwetu, tulijua watoto wote wetu wataenda shule na watajifundisha kila kazi wanayopenda, lakini sasa tumevunjika moyo vile tumesikia hiki kituo kimepelekwa Kwale, na kule Kwale sisi pia hatujui, na maanake kuna kina mama wengine pia hawajui Kwale haiko wapi, na huo mjengo umepelekwa huko. Sasa sisi twaomba huu mjengo turudishiwe wenyewe, watoto wetu waje wafanye vibarua hapa, manake huu mjengo ukianza watoto wetu wale ambao wamemaliza hawana kazi pia watapata kazi. Kwa hivyo naomba urudishwe hapa Kitsakamatsa. Sisi watu wa location wote twasema huu mradi urudishwe hapa tuje tujengewe huu mradi wetu, watoto wetu wafaidike kivyovyote.
Asante. Asante. Tumalize malize, pengine matarajio yako kama kijana yalikuwa ni gani iwapo ujenzi huu ungefanikishwa?
Kwa kweli sisi vijana tulikuwa tuna matumaini makubwa kwa sababu wazee wetu walipigania hii shamba wakawekwa ndani na kulipa kodi kwa sababu hii shamba. Na sisi vijana kama mnavyojua hatuna makazi na hatuna ardhi. Tulikuwa tunataka kuchukua hii ardhi, lakini wazee wetu na makamu wa rais na rais walipokuja hapa Kitsakamatsa walituambia kuwa ili eneo litawekwa mradi. Tukaona kwamba huu mradi utanufaisha vijana kupitia kwa masomo na vibarua pia vitapatikana. Kwa hiyo vijana wenye hasira kali walirudi nyuma wakasema hii shamba tuitoe na tuisivamie, ifanyiwe mradi. Sasa paka kufikia sasa mbunge wa Matuga Kassim Tandaza mradi ameuchukua amepeleka mahali kwenye ekari 4 peke yake. Kwa hiyo sisi tunasema, tunamwambia rais na makamu wa rais, hapa Kitsakamatsa ulipokuja hapa Kombani ukasema mradi utakuwa hapa, Mheshimiwa Tandaza mradi ameuchukua ameupeleka Kwale mahali ambako hakustahili. Kwa hiyo sisi vijana tuko na hasira na tuna uchungu, malengo yetu hayakutimia.
Asante, asante. Asante baba, sio karibu. Tumalize kama MCA katika eneo hili mtachukua hatua gani kama bunge la kaunti ya Kwale? Sasa mradi umeweza kuhamishwa na tunafahamu kwamba vyuo vya kiufundi vipo katika himaya ya serikali za kaunti. Mtachukua hatua gani iwapo uliposikia kwamba mradi sasa unaenda Kwale, mjini Kwale?
Kwa kweli kabisa naongea kama mwenyeji wa location ama wa Ng'ombeni ward, nikiwa area MCA, lakini sasa hivi nimejivalisha kama mwenyeji wa hapa wa. Ni mara ya pili sasa hivi tumenyimwa maendeleo kama hivi. Ile university ilijengwa Mabokoni tulinyimwa na Mheshimiwa Dori pamoja na Mshenga Ruga ambaye alikuwa chairman wa County Council wakati huo. Ilikuwa ijengwe hapa lakini wakaichukua wakapeleka Mabokoni. Ni jambo la kusikitisha kwa wenyeji wa location ama wa Ng'ombeni kwa ujumla kwamba sasa hivi tulikuwa tumeona mwangaza kwamba chuo chetu twakipata na sasa hivi kimehamishwa kimepelekwa Kwale. Mara nyingi sisi kama viongozi wa Matuga pamoja na Tandaza mwenyewe watu wakutana, kushauriana, kusonga mbele pamoja, tunafanya vikao pamoja, lakini kwa hili hata hakunialika mkutano ile siku anafanya ground breaking kule Kwale. So najua kwamba pengine ilikuwa ni ill intentions ambazo amezipanga, kwa sababu mimi kama mkaazi wa hapa nakerwa sana na jambo kama hilo, na ni wakati sisi wenyewe wa hapa wa kuact, kwa sababu ni muda mrefu tumenyimwa na sasa hivi ni wakati wa kuact. Na kama kiongozi
Tunaomba tumalize, pengine kama MCA area hii utachukua hatua gani kama kiongozi katika eneo hili?
hatua nishaanza kuchukua niliposikia kwamba kituo kitakuja hapa, bara mbili ambazo zinalidi hapa, moja ni hii ambayo imeundwa sasa hivi na itawekwa kokoto, nyingine nimeitengea zaidi ya milioni 17 kwa sababu ya kuwekwa kabro, ili tuweze kupata kituo chetu hapa na kipate mazingira mazuri ya barabara. Lakini kwa sasa hivi Tutaitana sisi wazee, vijana, kina mama, tuweze kupanga maandamano kuhakikisha kwamba haki yetu tunaipata.
Asante. Okay. Haya, asante. Huyo ni MCA wa area hii ya Waa Ng'ombeni, amesema kwamba watachukua hatua zifaazo, pengine pamoja na kwenda kuelekea mahakamani, pia kuna kufanya maandamano kuona kwamba kituo cha kiufundi katika eneo hili la Matuga, hasa eneo hili la Chitsakamasa, basi kinaafikiwa kujengwa, ili kuona kwamba basi wenyeji na vijana katika eneo hili wanaweza kupata ufundi mbalimbali ili nao waweze kuweza kujiajiri. Na pia tutamtafuta mbunge wa Matuga tueleze sababu ni zipi za yeye kuhamisha kituo hiki hadi katika eneo la Kwale mjini. Narudi kwenu studio.